Hujambo mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika ripoti ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro ambapo ni takriban kilomita 300. Ripoti hii mtazamaji ni ya ujenzi kwa mwezi wa 6. Tuangalie namna ambavyo utekelezaji wa mradi huu unavyozidi kushika kasi. Na nikwambie tu kwa sasa tupo zaidi ya asilimia 80. Tuanzie hapa. Ujenzi wa reli kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro tumefikia zaidi ya asilimia 80. Hivyo bado asilimia chache sana kuweza kukamilisha ujenzi huu mkubwa wa reli ambao utabaki kama alama kwenye historia ya nchi yetu. Kumbuka ujenzi huu wa reli unajengwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015 aliyoitoa mbele ya Watanzania wakati akiomba kura kwenye kampeni za uchaguzi huo.
Ili Watanzania wa hali ya chini waweze kufaidi na nchi yao na uhuru wao na maendeleo yao bila kuangalia itikadi ya vyama vyao.
Rais wetu mpendwa akaamua kuanza utekelezaji wa ujenzi huu wa reli mara moja, ambapo hadi tunavyozungumza ujenzi wa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ikiwa ni takriban kilomita 300 tumefikia zaidi ya asilimia 80. Sasa mtazamaji, kama nilivyokujuza, kwa niaba ya fundi mitambo wangu Agustino Bulegea, msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala. Karibu tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho kuiangalia ripoti hii ya ujenzi kwa mwezi wa 6. Karibu mtazamaji. Moja kwa moja tukupeleke katika eneo la stesheni. Hapa katika lugha yetu ya ujenzi tunasema ni kilomita 0, kwani ndipo ujenzi unapoanzia, ambapo tunakutana na daraja refu lenye urefu wa kilomita 2.5. Daraja hili mtazamaji, ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 95. Yaani kazi zimekwisha kamilika ndugu zangu wa Tanzania. Mtazamaji, daraja hili limejengwa kwa lengo kuu la kupunguza mwingiliano wa magari na treni yetu, hasa ukitegemea kwamba treni hii inakimbia spidi ya kilomita 160 kwa saa. Hivyo ni muhimu treni hii ikapita juu na magari kupita chini. Yawezekana ukawa unajiuliza treni hii itapitaje kwa juu na magari hayo kupita chini? Sasa hapa, hebu ngoja nikuonyeshe namna mambo yatakavyokuwa. Agustino, wape vitu. Mara baada ya kukutana na daraja hili, mtazamaji, hebu sasa tugeukie ujenzi wa stesheni yetu ya Dar es Salaam. Wow! Ujenzi wa jengo la stesheni yetu umefikia zaidi ya asilimia 85. Yaani hapa kwa lugha nyepesi, kazi zile kubwa zimekwisha kamilika kabisa, na kazi zilizobaki ni ndogo ndogo, ikiwemo za uwekwaji wa vipandio kama vile ngazi za umeme pamoja na lifti. Stesheni yetu hii ya Dar es Salaam ina ukubwa wa square mita 13,800 na itakuwa na uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 3,000 kwa wakati mmoja. Hivyo hili ni jengo la kisasa la abiria na ni la mfano kwa nchi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Pata nafasi ya kuangalia kwa pamoja jengo letu la stesheni na daraja, mtazamaji, namna ambavyo yanaonekana kwa sasa. Umbali wa kilomita 4 na mita 800 tunakutana na daraja la Nelson Mandela. Hapa ni Tazara. Mtazamaji, hili daraja litakuwa na urefu wa mita 110 ambalo litasaidia treni yetu ya SGR kupita kwa juu, lakini ile treni yetu ya zamani kwa maana ya mita geji yenyewe itapita kwa chini, pamoja na magari kupita chini kwa lengo la kupunguza mwingiliano.
Kutokana na ukweli kwamba treni yetu ya SGR inakimbia spidi kali sana. Umbali wa kilomita 13 hadi 15 tunashuhudia kazi mbalimbali za ukataji na ujazaji wa udongo juu ya tuta la reli zinaendelea. Lakini pia mtazamaji, kazi zingine kama unavyoshuhudia ni ujenzi wa mitaro. Umbali wa kilomita 19 tunakutana na stesheni yetu ya Pugu ambayo imekamilika karibu zaidi ya asilimia 90. Sasa stesheni hii ni ya pili mara baada ya ile ya Dar es Salaam na itakuwa na uwezo wa kuchukua watu 80 wanaoshuka 40 na wanaopanda 40. Nikukumbushe tu, stesheni zetu za kati zote zimejengwa kwa usanifu wa kilemba cha mwanamke wa Kitanzania, na hii yote ni kubeba uthamani wa utamaduni wa Mtanzania. Katika eneo hilo la kilomita 19 na mita 750 tunakutana na eneo ambalo limekatwa, yani deep cutting, zaidi ya mita 70. Yani hapa palikuwa na mlima lakini umekatwa kwa ajili ya upatikanaji wa njia na tayari reli imekwisha tandikwa. Kutoka kilomita 19 hadi kilomita 24, mtazamaji, ni kazi mbalimbali zimekwisha kamilika. Umbali wa kilomita 24 tunakutana na daraja ambalo limekwisha kamilika kwa kiwango kikubwa na tayari maandalizi ya utandikaji wa reli yamekamilika. Lakini pia mita chache kutoka daraja hili reli imekwisha tandikwa. Kilomita 24 na mita 200 tunashuhudia maeneo ambayo reli yetu ya zamani na ile mpya zitakuwa zikipishana, yani hii ni reli over reli. Kilomita 26 tunakutana kituo cha kwanza cha umeme, yaani hapa umeme utatoka kwenye nguzo hizo kubwa na kuingizwa kwenye kituo hiki, na kisha umeme kuingizwa kwenye hizo nguzo ambazo zipo pembeni ya tuta la reli, na kisha kuingizwa kwenye treni zetu, na baada ya hapo treni ni mwendo mdundo. Mtazamaji, kutoka kilomita 26 hapa hadi kilomita 50 kwenye stesheni yetu ya Pugu, reli imekwisha unganishwa tayari, inapendeza. Hakika JPM tunazidi kumwelewa. Na hatimaye tunafika stesheni yetu ya Soga, kazi imekwisha kamilika. Ili kuthibitisha hilo kwamba kazi imekamilika, hata rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipandia treni yetu ya uhandisi hapa. Ndiyo, hii ni kwamba kazi imekwisha wa Tanzania. Huyu ndiyo JPM. Shuhudia mtazamaji namna reli ilivyotandikwa, huku pembeni ikipambwa na uwepo wa nguzo za umeme ambazo zitabeba umeme utakaotumika kuendesha treni zetu. Mtazamaji, hebu ni kubebe kutoka kilomita 50 hapa ni kilomita 73. Tunakutana na stesheni nyingine ya treni yetu ya umeme. Hapa ni Ruvu na hii ni stesheni ya Ruvu. Lakini kulia kwake ukitazama vizuri kuna stesheni ya mizigo nayo ikielekea ukingoni. Kutoka katika stesheni hii ya Ruvu tunakutana na daraja hili, kisha kazi mbalimbali zinaendelea. Hebu tuendelee kushuhudia namna reli ilivyotandikwa hadi sasa mtazamaji. Mtazamaji, eneo hili pia umbali wa kilomita 76 kipo kituo cha kuhifadhi umeme. Na mtazamaji, kama haufahamu ni kuwa katika eneo hili la Ruvu kuna wingi wa madaraja kutokana na asili ya eneo hili. Sasa hebu shuhudia ujenzi wa madaraja haya katika eneo hili ambalo tayari kwa asilimia kubwa yamekamilika. Kwa kweli katika eneo hili la Ruvu mkandarasi amefanya kazi kubwa sana, kutokana na ukweli kwamba kuna changamoto kubwa ikiwepo ya uwepo wa mamba na viboko, lakini mvua za mara kwa mara, hivyo hadi kufikia hatua hii ni kazi kubwa na anapaswa kupongezwa.
Kilomita 80, hebu tuendelee kushuhudia utandikaji wa reli namna unavyozidi kupamba moto. Hakika reli inapendeza. Kilomita 82 na kuendelea ni maandalizi ya upangaji mataruma na kisha utandikaji wa reli kuendelea. Kilomita 92, hili ni eneo la Marshalling Yard. Yaani hapa ndipo ambapo treni zetu fupi fupi zitakuwa zikiunganishiwa hapa, na inatajwa kwamba treni yetu ndefu ya mizigo itakuwa na urefu wa kilomita 2 ambayo ni sawa na maroli 500. Mtazamaji, jamani, huyu ndio JPM. Hizi njia unazoziona ndiyo njia ambazo zitatandikwa reli na treni zetu zitakuwa zikisimama humu kwa ajili ya kupangwa na kuunganishwa kuwa ndefu. Miundombinu na baadhi ya majengo yamekwisha kamilika, mtazamaji, kama unavyoshuhudia. Kilomita 94, kazi zaidi zinazidi kupamba moto, mtazamaji. Mtazamaji, kilomita 127 tunakutana kituo kingine cha kuhifadhi umeme kama unavyoshuhudia. Tunakutana na stesheni yetu ya Ngerengere ambayo nayo ipo katika zaidi ya asilimia 90. Hii pia haina tofauti na stesheni zingine zile za kati tulizonazo, mtazamaji. Mtazamaji, hapana shaka umejionea namna kazi inavyofanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, na hakika mambo yanazidi kunoga. Sasa hebu tusogee katika stesheni hii ya Morogoro.
Tuiangalie nayo imefikia hatua gani katika ujenzi, ambapo kama unavyoshuhudia stesheni hii imefikia zaidi ya asilimia 57, na tunaelezwa kuwa stesheni hii itakuwa ikionekana katika umbo la mlima Uluguru. Naam mtazamaji, hapana shaka umejionea ripoti ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, namna mambo yanavyozidi kunoga. Kumbuka hii ni ripoti ya mwezi wa 6, mwezi wa 7, wa 8, mambo yatakuwa vipi? Usitoke, endelea kufuatilia TRC Reli TV. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hapa ni kazi tu.